Shalom, shalom, viewers all over the world. This is Evangelist Martha. Welcome to our program, An Hour with the Holy Spirit, where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit. For we believe that the Holy Spirit is the center of source of every other subject that we need in our faith. Hallelujah. Karibuni sana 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 wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu cha An Hour with the Holy Spirit, kipindi ambacho tunakuletea mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Msisitizo mkubwa ukiwa kwenye somo la Roho Mtakatifu, kwa kuwa tunaamini Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha kuelewa masomo mengine yote. Haleluya. So siku ya leo nimekuletea shuhuda au ufunuo ambao nimeupata mara tatu. Ninaamini kupitia ushuhuda huu au ufunuo huu utatusaidia kuwa tayari na kujiandaa kwa ajili ya Yesu kurudi. Ufunuo wa kwanza niliupata nikiwa chuo. Nilikuwa nimelala nikaona katika maono mbingu inabadilika, mawingu yanajikusanya kama vile ambavyo mvua huwa inataka kuanza. Nikasikia utiisho mkuu sana, nikasikia tetemeko kubwa sana, nikaanza kuona malaika wanatanda katika anga, wamejaa katika anga. Baadaye malaika walikuwa wamepanda farasi na wamevalia nguo zao nyeupe. Baadaye katikati yao ikatokea farasi nyekundu na aliyepanda farasi amevaa nguo nyekundu pia. I perceive that was Jesus. Ninaamini huyo ndio alikuwa Yesu. Na malaika mmoja akapiga parapanda kama ambavyo tunaona katika kitabu cha Ufunuo kwamba malaika atapiga parapanda na Yesu atarudi. Nimeiona hii katika maono nilipokuwa chuo, na baadaye mimi nilisikia, mimi nilikuwa naona, lakini nikiangalia huku duniani kila mtu yupo kwenye activity yake, kila mtu anaendelea. Wanachuo walikuwa wanaendelea kusoma, wafanyabiashara wanafanya biashara. Mungu alinipa pia neema ya kuona yani watu wote duniani wanafanya nini. So at the same time nilikuwa naona ninachofanya mimi, wanachofanya wenzangu. At the same time nilikuwa naona dunia nzima kitu gani kinafanyika. It was in the spirit. Hallelujah. So nikawa namshtua rafiki yangu, nakumbuka anaitwa Anna Masatu. Hallelujah. Nikamwambia Anna, angalia Yesu anarudi, angalia malaika, angalia Yesu parapanda unasikia. She was like, what are you telling me? What are you talking about? So what I noticed katika hii vision au katika haya maono, nilichogundua ni kwamba people are not ready. Watu hawako tayari. Biblia inasema Yesu atarudi kama ambavyo aliondoka. So tunalo hilo tumaini kila mwamini kwamba Yesu atarudi. Lakini pia tunajua kwamba tunaishi siku za mwisho ambazo ishara nyingi ambazo mitume na manabii walizitarajia kuziona hawakuziona, sisi tunaziona. Ziko ishara nyingi, na nimekuandalia somo baada ya kuona haya mafunuo na haya maono, nikarudi kusoma kitabu cha Ufunuo mara nyingi sana. Nimekichambua kwa uelewa na kwa mapana yake. Mungu akitujalia hapo mbele kwenye huu mwezi wa 7 tutaweza kujifunza siku za mwisho na kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ezekiel pia. Tutayaona haya mambo kwa mapana. Siku tulizo nazo ni siku za mwisho, Yesu amekaribia, yuko mlangoni. Naona wana wa Israeli wanarudi kwao kwa kasi ya ajabu. Hata ubalozi wa Marekani kuanzishwa Israeli ni ishara ya siku za mwisho. Most of the things that are happening right now, they are telling us Jesus is at the doors. Jesus is coming. Hallelujah. Kwa hiyo ndugu yangu, maono haya au mafunuo haya yanatukumbusha kuwa tayari. So prepare yourself. Hallelujah. Prepare your family. Preachers, prepare your churches. Amen. Hayo maono yalishia hapo, nikapata maono mengine mwaka jana. Yanafanana na hayo, lakini hayo yalikuwa tofauti kidogo. Niliona mwaliko wa malaika. Sasa hao hawakuwa mbinguni, wako chini kabisa. Malaika anakuja anasimama mbele ya mtu alafu anapaa, anasimama mbele ya mtu alafu anapaa, anasimama mbele ya mtu alafu anapaa wote.
Kwa hiyo ni ishara pia ya unyakuo, rapture. Haleluya. Kwa hiyo malaika alikuwa anasimama mbele ya mtu, pembeni ya mtu, alafu huyo mtu wanapaa pamoja. Lakini cha kushangaza ni kwamba walikuwa wanapaa kidogo. Amen. Walikuwa wanapaa kidogo, hawaendi mbali. Ndugu yangu, labda nikukumbushe tu na kushirikisha maono haya ili ujue unakaa katika nafasi gani Yesu akirudi. Ujue position uliyo nayo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 kulikuwa kuna wanawali, in English they are called virgin, wanawali 10. Watano walikuwa wanawali wenye hekima, watano walikuwa wanawali wapumbavu. Kwa hiyo tunaona kwamba bibi harusi alivyofika, hawa wanawali watano ambao taa zao zilikuwa zina mafuta waliingia na bwana harusi. Lakini wanawali wapumbavu ambao hawakuwa na mafuta katika taa zao hawakuweza kuingia kwenye harusi, kwenye karamu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, kuokoka na kutembea katika wokovu leo ni kama wale wanawali 10. It's a ticket, it's a guarantee kwamba we are going to heaven. Yes. But taa yako ina mafuta. Are you ready? Are you a prayerful person? Do you read the word of God every day as your guidance? Hallelujah. Do you talk to your master? Do you have the Holy Spirit who is our signature in that day? Amen. Kwa hiyo ushuhuda huu nakuletea ili ujue una nafasi gani. Kama kutengeneza basi utengeneze, kama kujiandaa basi ujiandae. Haleluya. So haya maono ya pili niliyoona mwaka jana niliyatafsiri kwamba ni maono ambayo malaika wa Bwana amekuja amekuchukua, lakini tuna hang hapo hewani. Meaning we are supposed to full prepare. Full prepare. Hallelujah. Full prepare. Tuwe tayari kikamilifu. Na pia nikayatafsiri kwamba Biblia inasema kila mtu atalipwa sawasawa na kazi. So wengi leo tunajifariji kwamba tumeokoka, tunakwenda mbinguni, hatufanyi kazi ya Mungu. Nimetafsiri hayo maono kwamba kila mtu sasa atambue purpose au kusudi lake la kuishi hapa duniani na aanze kulifanya kwa bidii. Wewe umeitwa kufariji watu. Anza hiyo huduma kufariji watu. Tengeneza ratiba yako. Mtumikie Mungu kwa sababu kila mmoja atatoa hesabu ya maisha yake hapa duniani. Kila mmoja atatoa hesabu ya kazi aliyoifanya duniani. Mwisho kabisa, niliona maono ya Yesu akiwa amevalia zile nguo nyekundu dirishani kwangu. Yaani kwa nimelala alafu nikamwona dirishani. Akaniangalia. Haya ni maono ambayo nimeona recently. Na to be honest, haya ni maono ya kwangu binafsi. Huwa Mungu ananiambia nijiandae, na nimejaribu kuangalia hasa kwenye YouTube, ni maono ambayo watu wengi pia wanayapata. Ni maono mengi ambayo watu wengi wanayapata, na kusudi la maono haya, Bwana Yesu anatukumbusha tujiandae. Bwana wetu Yesu anatukumbusha yuko malangoni, anarudi. Kwa hiyo kila mmoja alitimize kusudi lake hapa duniani. Haleluya. So naomba nimalizie ushuhuda huu kwa kukusomea Ufunuo wa Yohana sura ya 22 na mstari wa 12. Anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu sawa na kazi yake ilivyo. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri uendea mti wa uzima kwa kuingia mjini na malango yake. Mimi ni Yesu niliyemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina la uzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Haleluya. Tutakiangalia kitabu chote cha Ufunuo mwezi huu wa 7, lakini leo msisitizo upo kwenye kujiandaa. Yesu wetu anarudi upesi kama ambavyo tumeangalia katika Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 12. Lakini kila jicho litamwona na kila mtu atalipwa sawasawa na kazi aliyoifanya. So God bless you. I love you so much. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Evangelist Martha. Shalom.